Moja ya kitu ambacho bora kutoka kwa Pacome ni usahihi wa matendo. Unajua mtu anaocheza idara midfield, unapokuwa na accuracy level ya hali ya juu, unatoa faida sana kwa team. Sio kwamba pasi zako unaziharibu au mipira inaharibikia kwako. Kwangu mimi nitakusurprise, mimi nitamtaka Kibu Denis.
Hivi kuna siri gani ya Kibu Denis? Hata walimu wengi ambao wamekuja wazungu au tunaweza kusema wamekuwa wakimtumia sana Kibu Denis. Kocha wa timu ya taifa Robertinho alimuona kwenye Zoran Maki, naye alisema ndo mchezaji ambaye anamuona anamfaa kwenye kikosi.
Yes, kifupi naam.
Kocha Tigana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa hali?
Asalamu, vipi?
Mimi niko poa kabisa ya.
Mambo kiufundi yapo.
Yes, kisima kisichokauka hiki. Naam, naam.
Kocha, weekend hii tuna kibarua kikubwa kama taifa, timu zetu kuenda hatua ya kuanza katika ile hatua ya kwanza kuelekea kwenye hatua ya pili kuitafuta hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunataka tuangalie Young Africans pamoja na Simba Sports. Tukianza na Young Africans kwa kile ambacho alikifanya katika michezo ile ya mkondo wa kwanza, lakini japo kwa timu ambayo ilikuwa mnyonge wanavyoita hivyo, lakini nini ambacho anatakiwa kufanya kuanzia hapo kiufundi kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Merrikh?
Yes, wakajaribu ku maintain status ile ya kushinda bao 5. Cha kwanza nachoweza kusema wameonyesha uwezo wa kufunga. Unajua mchezo wa mpira wa miguu unatathminiwa kwenye magoli ambayo ndio yanaleta ushindi, kama ni alama 3 au kama ni hatua ya kufuzu. Yeah. Sasa wameonyesha uwezo mkubwa kwamba team combination yake iko vizuri, counter attacking ziko vizuri, one against one wako vizuri kwa mchezaji moja moja. Kwa hiyo walicheza mechi ambayo tunaweza kweli tukaitathmini kwamba ilikuwa ni nyepesi. Sasa wanakwenda kwenye mechi ambayo inaweza ikawa na intensity kidogo ngumu, lakini kwa mtu ambaye ametoka kushinda bao 5, hawezi kukosa goli kwanza kwa attempt scoring kwenye huo mchezo. Kwa hiyo akapambane, anaweza kuscore moja mawili, lakini haitakuwa kama ile ya kwanza ambayo intensity yake ilikuwa iko ndogo.
Kiufundi sasa mwalimu, kama tunavyoshuhudia kwenye mitandao ya kijamii akisema kila mchezaji yuko tayari. Hii inakuwa nzuri kwa namna gani kwa kocha kuelekea katika mchezo mkubwa kama huu ambapo wanataka kwenda kuandika historia ikiwa imepita miaka mingi hawajaenda kufuzu hatua ya group stage ya Champions League?
Yes, kwanza si tu kila mchezaji kuwa tayari. As a coach lazima uwe unaombea afya za wachezaji. Mchezaji unaomtegemea kwenye mfumo, kwenye pattern ya kucheza, anaweza kuangukia kwenye majeraha siku ya mchezo, na majeraha yanaweza kuanzia maeneo tofauti, kempu, hata pale kwenye warming up. Umemuorodhesha mchezaji unaomwamini, bahati mbaya kwenye warming up akapata matatizo, akaenda nje ya mchezo, anaweza kukuathiri. Kwa hiyo cha kwanza mwalimu kuombea afya za wachezaji ziwe timamu, then watimize majukumu na ule mpango wa pamoja mlioutengeneza. Unajua mwalimu ana visualize mchezo kwamba mimi nitacheza hivi na hivi na hivi, na hata mchezaji moja moja lazima a visualize, yani afikiri kwamba mechi itakuwa hivi, matukio yangu makubwa ndani ya mchezo yatakuwa haya na haya. Kwa hiyo ni jukumu la coach na jukumu la wachezaji. Lakini tunapokuja kwa mwalimu, ukisha visualize game yako kwamba nataka ikachezwe hivi na hivi na hivi, ikiwemo kupata magoli 3, basi utumie tena muda mwingine kuwaombea wachezaji wakatimize malengo yale au makusudio ya timu, bila shaka, kwa sababu kinyume na hapo, yani dira ya timu umeishika wewe, lakini itapotea. Wewe utakuwa na mtizamo, ndo ile makocha unasikia nasema hii mechi ilikuwa nyepesi, nilikuwa nishinde hata 3 au 5, lakini nimefungwa mimi. Kwa hiyo alivisualize yeye kwenye pattern za kucheza na nini, wachezaji labda hawakuichukua vizuri. Kwa hiyo cha kwanza mwalimu aombee wachezaji wawe timamu. Baada ya hapo I structure match kwamba mimi majukumu ya mchezaji moja moja haya na haya, kila mchezaji akiyatimiza basi nitapata matokeo, na kweli wanaweza kupata matokeo.
Wiki hizi mbili za kupisha international break tumemshuhudia kocha akiwa anafanya timu ya Young Africans ikiwa inafanya maandalizi, inacheza michezo ya kirafiki. Hii ina faida gani kwa kocha hata kama hupati testi halisi ya yule ambaye mpinzani ambaye anaenda kukutana naye?
Yes, mechi zote zilizokuja kwenye kipindi hichi ni mechi zinazotokana na mahitaji ya kiufundi. Mwalimu anaweza kuona level ya wachezaji alafu combination. Cha msingi unapopata mechi za chini ya uwezo wako ni za kutafuta combination. Wachezaji wazidi kuzoeana, ijulikane kabisa nani akichukua mpira katika eneo hili mwenzake atakuwa umbali gani na ni nani anaopaswa kuingia pale, kwa sababu football ya kisasa inachezwa kwa channel. Tuna channel 5 katika uwanja wa mchezo wa mpira wa miguu ambayo inakwenda horizontally kutoka goli to goli, kuna njia 5. Sasa unapopata mechi nyepesi kama zile, unataka kuona matumizi ya vitu vingi vya kiufundi ikiwemo zile njia, nani kapita kwenye eneo sahihi, nani hajakuwa katika eneo sahihi. Kwa mfano mpira wa sasa wa dunia, katika philosophy style ambao mbalimbali kuna kitu tunaita triangle shape. Sasa unaweza ukaagiza mechi ya kawaida ili kuona timu inavyotengeneza triangle na inavyoweza kuretain triangle kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa maana uwezo wa wachezaji kupasiana kwenye umbo la pembe tatu. Na hapa ndipo ambapo possession ya timu inaweza ikawa kubwa na timu ikaweza kufunga. Sasa tunaposema triangle shape au umbo la pembe tatu, kuna wachezaji watatu ndo basically katika kucheza au kutengeneza triangle za timu. Ya kwanza anakuwa namba 10, ya pili anakuwa namba 8 na tatu anakuwa namba 6. Katika basic movement zote wale ni lazima wa shape kwenye umbo hilo. Sasa unapopata mechi nyepesi, unaweza ukawa hutaki kwenda kwenye matokeo, unataka kuangalia jinsi gani wanavyo cement zile principles za kucheza. Kwa hiyo inakuwa na faida sana, na unaweza ukawa baadaye ukafanya kitu tunaita postmortem, ukawakosoa, ukatoa dosari, ukaongezea baadhi ya vitu na ukaona wanatumia tena katika mechi ijayo kwa kiwango gani. Kwa hiyo mechi hizi zimewafaidisha sana kwa sababu zinakwenda kuiandaa timu katika level ya mashindano wanaoenda kucheza.
Ukiwa na mchezaji kama Pacome, unahisi utamtumia kwa namna gani, au kocha akiwa na mchezaji aina ya Pacome?
Naam. Yes, moja ya kitu ambacho bora kutoka kwa Pacome ni usahihi wa matendo. Unajua mtu anaocheza idara midfield, unapokuwa na accuracy level ya hali ya juu, unatoa faida sana kwa timu. Sio kwamba pasi zako unaziharibu au mipira inaharibikia kwako. Kwa kile bora nilichoona kwa Pacome, ukiacha ati yake ya kucheza ambayo ni rafiki zaidi na mashabiki. Unajua mtu mwenye sanaa nzuri ya mchezo wa mpira wa miguu anapata mashabiki walio wengi, lakini ndani ya uwanja kwenye performance yuko vizuri, kwa sababu baada ya kuchezea mipira pasi yake inaenda wapi? Je, ni pasi sahihi? Pale ndo ubora wa Pacome unakuwa nao. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wa idara ya kiungo ambaye ana uwezo wa kufanya matendo sahihi kwa wakati sahihi, kwako wewe ni kushukuru, tunasema anakuwa superb. Naam.
Kwa kile ambacho walikionyesha sasa kwenye michezo iliyopita, unatamani wangepiga booster wapi, waboost wapi ya wananchi ili waendelee kupata furaha?
Yes, labda niseme kwamba kwa sasa unajua dirisha la usajili limeshafungwa. Kama una mchezaji mwenye udhaifu huwezi tena kumdrop ili umweke mtu mwingine. Cha msingi ni kuwatumia wale kwenye mbinu na ufundi ambao mwalimu anautaka. Kwa haraka ninachoweza kusema hawana dosari za kuonekana za mara kwa mara kwa sababu timu ina achieve mafanikio. Ukiangalia wamerudi tena kwenye uwezo wa kucreate chance nyingi na kufunga pia kwa uwiano mzuri. Awali ya yote ilikuwa kwamba wana create chance nyingi lakini number of goals zinakuwa chini. Katika mchezo wa kwanza walioshinda 2-0 wali create chance 9 wakafunga goli 2. Uwiano ulikuwa si mzuri, lakini wamekuja kutengeneza chance 11 wamefunga goli 5, inakwenda kwenye nusu, wamerudia tena kwenye goli 5, kwenye chances walizozitengeneza chache, unaona kama wameimarika. Na nzuri kuliko yote kwa kupitia Young Africans, source ya goals haitegemei idara moja. Yoyote aliyoko mchezoni anafunga. Katika magoli yao 19 waliofunga kwa sasa, unaona kwamba kuna contribution ya walinzi. Umeona Yao kafunga, Jobu kafunga, tuseme kwamba timu idara zote tatu au mistari mitatu ya kiufundi iko vizuri. Naam.
Hiyo ni faida sana kwa mwalimu.
Yes, inakupa option nyingi, na zile timu ambazo huwa zinakamia kudili na mchezaji moja moja inaweza ikawa gharimu sana. Yes, kwa sababu nyinyi mme anticipate fulani atakuwa threat kwetu, tumshike, tumbane, alafu magoli yakafungwa maeneo mengine. Ile inaweza ikawa faida sana kwa Yanga kuutawanya mpira yoyote aliyoko mchezoni akafunga. Na kuna siku tutamuona Djigui Diarra naye anafunga goli kwa sababu anatoka na kuja, si ndivyo? Yes, anaweza akaichangia hata goli naye pamoja, si kwenye set pieces tu, hata kwenye move ya kawaida, kwa sababu anatoka, timu inawasukuma, wapinzani wanarudi nyuma, kuna muda anakuja mpaka area 2, mita 35. Unajua mita 35 unaweza kabisa kupiga ukafunga. Japo mimi binafsi nimeshawahi kushuhudia magolikipa wa Tanzania wakifunga magoli kutoka golini pale kwenye mita 18. Juma Kaseja aliwahi kufunga, nafikiri na Beno Kakolanya. Yeah.
Unamwona Gamondi akienda kufaulu kwenye ligi yetu kwa namna ambavyo ameanza na aina mpira ambao anacheza wananchi?
Yes, mwanzo mzuri naamini atahitimisha. Alafu moja ya kitu ambacho ni kizuri kwenye football kilivyo ni yani ukishakamata level ya matokeo unakurahisishia mchezo ujao, kwa sababu wapinzani wanakuja na uoga. Tuashumu mechi atakayokuja kucheza, kwa sababu ametoka kwenye 5-5, hata mpango wa timu nyingine huko alipo utakuwa twende tukapunguze goli, kwa sababu yes, tusifungwe 5. Kwa hiyo ile inakurahisishia kiufundi. Kwa hiyo Gamondi atamudu ligi hapa na akatoa introduction, katambulisha kwamba mimi ni Mwargentina lakini nipo nchini Tanzania.
Alituambia katika kipindi cha pre-season atakuja na mpira high pressing, ataanzia juu, atafanya build up, lakini mpaka kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC haijaonekana hilo na watu wamemuuliza. Sasa katika kipindi hichi cha wiki mbili ambazo ni international break, unafikiri mwalimu Robertinho kile ambacho alikuwa anakijenga ndani ya timu mpaka hivi sasa kitakuwa Angalau watu kuanza kuona ile high pressing build up kuanzia juu itakuwa imeonekana sasa.
Yes, high pressing ipo. Japo inawezekana isiwe kwa 100% kama anavyohitaji, lakini huwezi kufanya high pressing au ukajiandaa kwamba mimi timu yangu itakuwa inafanya high pressing alafu opponent wako hawaanzi na build up kule chini. Kwa hiyo high pressing itakuwa haina ulazima. Yaani ili ufanye high pressing ni lazima ukuwe na ubora wa wapinzani wako. Wanapoanza mpira, kwa mfano golikipa kadaka, mara nyingi siku hizi beki wa kati wale wawili center back, mmoja anakwenda kwenye makutano ya box ya 18 katika mstari wa horizontal na vertical, na mwingine anakwenda upande wa kulia, mwingine anakwenda upande wa kushoto. Alafu golikipa anaanza kutoka golini kwa kufuata ile njia ya katikati. Maana yake washambuliaji wako wewe otherwise namba 9 au namba 10 anatakiwa kwenda kufanya high pressing pale, si ndivyo? Sasa unaweza usifanye hivyo kama kila mpira wa opponent wako atakuwa amechukua anapiga mbele, si ndivyo? Maanake nafasi ya wewe kufanya high pressing inakuwa haipo. Inawezekana wewe ukawa na material yaliyo bora, lakini opponent wako hakupi wasaa kuweza kuonesha. Ila kama timu inajenga build up yao kule chini, kwa maana kipa kadaka ameanza pembeni, timu inatoka taratibu, ni rahisi kufanya high pressing. Kwa hiyo kuna vitu vingine hatuvipati kwa sababu ya mpinzani mwenyewe anayekutana naye.
Mchezaji gani kwenye timu ya Simba ambaye anakuvutia, unatamani angekuwepo kwenye timu yako kama ungekuwa na timu ya Tigana, unatamani umchukue?
Naam.
Kila ukimwangalia unasema huyu ananifaa kwenye matumizi yangu.
Yes, kama playmaker 8, labda 8 alafu wawili ndo akawa mafighter ndani ya timu, inaweza kupata matatizo. Sasa ukimwangalia Kibu Dennis ni fighter mzuri sana ambaye anaweza kukupambania timu inapohitaji. Anaweza kawa amekosa element nyingine za kiufundi, lakini ile fighting capacity yake iko juu sana. Kwa hiyo anaweza kupora mipira, akamlalia mtu, akakimbia, akapiga, kitu ambacho kinaweza kuifaidisha sana timu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Simba ningempointi Kibu Dennis.
Urejeo wa Aishi Manula kwenye kikosi cha Simba umeongeza nini kocha Tigana, tukiwa tunamalizia siku ya leo?
Yes, kwa kuwa bado hajaanza kucheza ninaamini atakuwa Yes, kwanza ni kipa bora wa Tanzania na huwa nasema na sisiti kusema kwamba ukimtoa Djigui Diarra, coach, goalkeeper wa kigeni, basi the best goalkeeper kwa wazawa anabaki Aishi.
Uwepo wake kwenye kikosi.
Alikuwa nje kwa muda mrefu, anarejea kwenye squad, ataongeza kitu kikubwa sana ikiwemo uimara wa goli la Simba. Yes, uimara. Na hata hivyo kuna kitu kingine tunasema kama motivation kwa wachezaji. Mnapokuwa na position fulani mmeiamini, anapokuwepo mchezoni anawapa nafasi nyinyi ya kujituma. Kwamba bwana, hata ikitokea tumefanya mistake ya kikawaida, golini hakuna pazia, kuna mtu wa maana. Kwa hiyo anaweza sasa akaongeza motisha kwa wenzake kwenye kupambana. Na kwenye uwezo wa kucheza Aishi kama ambavyo nimemuelezea ni mtu mmoja bora sana. Kwa hiyo urejeo wake utakuwa unawafanyia assurance Simba timu yao kuwa bora kwenye idara zote tatu. Idara ya ulinzi ambao Ed anakuwa golikipa, alafu pale kwenye idara ya midfield na attacking. Yes, kwa hiyo kumeimarika sana.
Kwa siku ya leo tufungie pazia hapo kocha.
Naam.
Hauna cha ziada.
Hapana, sina cha ziada. Kwa wakati mwingine.
Shukrani sana.
Sasa sana.
Mtazamaji wa Vala TV, huyu ni kocha Tigana.
Kwangu mimi nitakusurprise, mimi nitamtaka Kibu Dennis.
Hivi kuna siri gani ya Kibu Dennis? Hata walimu wengi ambao wamekuja wazungu au tunaweza kusema wamekuwa wakimtumia sana Kibu Dennis, kocha wa timu ya taifa. Robertinho alimuona kwenye Zoran Maki naye alisema ndo mchezaji ambaye anamuona anamfaa kwenye kikosi.
Yes, kifupi ukimtuma anatumika. Ukimtuma anatumika. Alafu tuna tabia mbili za wacheza mpira wote duniani. Hata mimi wakati ninacheza ndio sehemu ya tafiti hizo za tabia za wachezaji. Kuna mchezaji fighter, kuna mchezaji playmaker. Sasa kwa mujibu wa tafiti ya kiufundi, ukiwa na unaorodhesha wachezaji wako 11, hakikisha umepata mafighter watatu mpaka watano, alafu playmakers wale ambao wanatumia akili kubwa kwenye mchezo yes, wawe 6, lakini wanaotumia nguvu na maarifa kiasi wawe watano.
Kina Chama.